Walinda usalama 7 wa Umoja wa Mataifa wafariki DRC. Gabon yafanyia marekebisho katiba. Na serikali ya Kenya yaapa kutolegeza kamba katika kuimarisha usalama barabarani. Hujambo na karibu kwenye Habari ya Afrika. Mimi ni Elvis Baya. Umoja wa Mataifa umesema walinda wake amani wapatao 7 wameuawa katika mapigano yaliyozuka karibu na mji wa Beni kaskazini mwa Kivu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni eneo lililoathiriwa zaidi na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini humo na bado haijajulikana ni kundi gani la waasi limehusika na mashambulizi hayo. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya tukio hilo, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema wanajeshi hao waliokufa 6 ni kutoka Malawi na mmoja kutoka nchi ya Tanzania. Walinda amani kadhaa wa jeshi la Kongo pia wameripotiwa kujeruhiwa katika operesheni hiyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametuma salamu zake za rambirambi kwa familia ya walinda amani waliouawa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Malawi na ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mahakama ya Katiba nchini Gabon imefanyia marekebisho katiba itakayotumika kwa kipindi chote ambacho rais wa nchi hiyo Ali Bongo Ondimba atakuwa bado hajarejea nchini. Tuungane na mwanahabari wetu Peter Marshall Kiringi atujuze taarifa hii kwa undani.
Ali Bongo Ondimba amelazwa hospitali kwa wiki 3 sasa katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh. Siku ya Jumatano, mkuu wa mahakama ya katiba tangu mwaka 1991 aliitisha vyombo vya habari ili kutoa taarifa kuhusu uamuzi wa mahakama ya katiba wa kurekebisha sheria itakayotumika kwa kipindi chote Rais Bongo atakuwa bado hajarejea nchini. Hakuna maelezo yaliyotolewa kuhusu ugonjwa wa Ali Bongo mwenye umri wa miaka 59 wala tarehe ya kurudi nchini Gabon kuendelea na majukumu yake. Kwa kuwa katiba ya sasa haielezi nani anaweza kurejelea nafasi ya rais kwa kipindi chote atakuwa hayupo, mahakama baada ya kuombwa na Waziri Mkuu Emmanuel Issoze Ngondet imeamua kufanya marekebisho hayo. Nikiripotia Habari Afrika, jina langu ni Peter Kiringi.
Uganda imetambuliwa kwa jitihada zake katika kufanikisha afya ya uzazi wa mpango. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa wananchi wanatambua umuhimu wa uzazi wa mpango na kuhakikisha pia kuwa jamii inafikia huduma hizo. Katika mkutano wa zaidi ya wajumbe 4,000 wa kimataifa kuhusu afya na uzazi mpango uliofanyika Kigali, Rwanda, washikadau walihimizwa kuimarisha ushirikiano katika kuendeleza uzazi wa mpango na kuwahusisha vijana zaidi katika huduma ya afya kuhusu uzazi. Kufikia Julai mwaka 2018, idadi ya jumla ya wanawake na wasichana wanaotajwa kutumia mbinu za kisasa za uzazi wa mpango katika nchi 69 zenye kipato kidogo duniani iliongezeka hadi ya milioni 317. Na serikali nchini Kenya imesisitiza kwamba haitolegeza kamba katika kuhakikisha sheria za uchukuzi zinafuatwa kikamilifu kwenye sekta hiyo ya uchukuzi. Waziri wa uchukuzi James Macharia anasema maafisa wa usalama wa barabarani hawatasita kuwakamata wahudumu wanaokiuka sheria za michuki licha ya lalama kuzidi kuripotiwa kila uchao kutoka kwa madereva na wamiliki wa magari kutokana na madai ya kuhangaishwa na maafisa wa trafiki. Macharia aidha amesema serikali pia hivi karibuni itazindua tume itakayosimamia sheria za uchukuzi kwa wahudumu wa bodaboda. Anasema Wakenya wengi wamekuwa wakipoteza maisha kiholela barabarani kutokana na ukosefu wa utekelezwaji kikamilifu wa sheria za barabarani. Kulingana na Macharia, tume hiyo itatwikwa jukumu la kubuni sheria hizo na kuziainisha kuanza kutekelezwa mwaka ujao. Usisahau kutembelea na kupenda ukurasa wetu wa Facebook wa Habari Afrika. Nimekuwa wako Elvis Baya hadi hapo Jumatatu saa kama ya leo.